Mtakumbuka Rais Samia Suluhu Hassan alizindua operation na akaipa jina la operation ya anuani za makazi. Operation hii imelenga kuhakikisha kila Mtanzania alipo ana anwani ya eneo ambalo anafanyia kazi, eneo ambalo anaishi, eneo ambalo anafanyia biashara zake, shughuli zake. Tumelizungumza kwa muda mrefu jambo hili na operation hii imeshakwenda kwa kiasi kikubwa. Tuna tathmini yetu inaonyesha kwamba tumefika karibia asilimia sasa 68, 69. Lakini bado kuna baadhi ya maeneo yana changamoto. Kuna mikoa ambayo bado haifanyi vizuri sana, ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Tanga, na kuna mikoa ambayo inafanya vizuri sana ikiwemo mkoa wa Lindi na baadhi ya mikoa mingine, na kuna mikoa ambayo iko katikati. Katika mazingira hayo, kwa kuwa muda umeisha, tunatakiwa tukabidhi huu mfumo tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka huu. Sasa kwa muda uliobaki tumekubaliana kwamba tuongeze nguvu kwenye kuongeza hamasa ya utekelezaji wa mfumo, lakini nguvu kwenye kuongeza ukaguzi, kwenda kuona site kwenyewe, kwa sababu mfumo unahusisha ukusanyaji wa taarifa, upandishaji wa taarifa kwenye mfumo, lakini uwekaji wa alama ambazo ni namba na majina ya mitaa ambayo ndio mfumo wenyewe. Sasa leo asubuhi ya leo ninaondoka hapa mimi na katibu mkuu na baadhi ya watendaji, tunakwenda mikoa mitatu kwa leo. Tutaanzia mkoa wa Tanga, mchana tutakuwa mkoa wa Kilimanjaro na jioni tutakuwa mkoa wa Arusha. Halafu kesho tutapumzika, lakini kesho kutwa tutaendelea na mikoa mingine. Na operesheni hii tunakwenda nchi nzima. Kwa siku tunataka tufanye ziara ya mikoa zaidi ya mitatu ikiwezekana, hata kama ni minne. Na ndio maana tunatumia helikopta kwa ajili ya kufikia maeneo, lakini ituwezeshe pia kuona hali ilivyo. Sasa wito wangu, nataka kuwaomba Watanzania, jambo hili ni la kwetu, mfumo huu utatusaidia sisi. Manufaa yake yamesemwa sana, sina shaka kwamba manufaa yameeleweka. Ninachowaomba, kila Mtanzania aone aibu kukaa mahali ambapo nyumba yake haina anwani. Lakini pia si vibaya kumsukuma jirani yako ambaye hana anwani ya makazi, kumwambia aende kwenye serikali ya mtaa wake, ya kijiji chake, ya kitongoji chake, apewe maelekezo namna ya kuweka anwani ya makazi kwenye maeneo yetu. Ni matumaini yangu tukishirikiana kwa pamoja tutaiondoa nchi yetu kule ilikokuwa, tutaiweka katika orodha ya nchi za kistaarabu kwamba leo unaweza ukapata huduma ukiwa nyumbani kwako. Katika mazingira haya ambayo dunia inakwenda kidigitali, si busara kukubali kuachwa nyuma. Unaagiza bidhaa, unaanza kutoa anwani kichwani, nadhani si jambo zuri. Wito wangu asubuhi ya leo, tumuunge mkono Rais Samia kwenye operesheni yake hii, lakini tujitendee haki na sisi wenyewe wa Tanzania kuhakikisha tunaweka anwani za makazi. Kama liko swali niko tayari kuuliza, kujibu, na mniruhusu niendelee na ziara yangu. Ndio maana tunakwenda site kuona. Ziko sababu kadhaa. Tumefanya vikao kadhaa vya kuulizana kwa nini wengine wanafanya vizuri, wengine wanafanya vibaya. Sasa majibu yaliyotolewa ndio hayo yametufanya tuone sababu ya kwenda site, kwenda kuona uhalisia ulivyo, na ndio maana nakwenda kule. Na wale ambao wamefanya vizuri pia tutawatembelea tuone nini kimetumika wao wakafanya vizuri. Kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano mkoa wa Pwani, baadhi ya wilaya tofauti ni kubwa sana. Sisi wizarani tumetengeneza mfumo ambao tunaona kila siku maendeleo yakoje. Sasa unakuta pengine wilaya moja imefikia asilimia 80, wilaya nyingine imefikia asilimia 20. Lazima muende mkasukume sukume hivi muone mambo yakoje. Ndio maana tumeamua kwenda site wenyewe ndani ya muda mfupi tufanye operation hii tuone namna ya kurekebisha. Tunawasaidiaje? Kwanza wale ambao hawafanyi vizuri tunaongeza wataalamu kule kwenye maeneo yao kuwasaidia, kuwashauri, lakini na sisi wenyewe kuendelea kuwafuatilia. Na ziara kama hii ya leo Ni mwendelezo wa huo msaada ambao sisi kutoka makao makuu tunautoa. Asanteni sana.